Zangu.
Yo, hello watu wangu, mambo vipi? Wananiita MCJB, King of the Street. Siku ya leo nataka tupige story. Tuko na mtu ambaye nitakuwa naweza kumleta hapa siku ya leo. Ni mtu ambaye anapiga kiki kabisa katika sanaa. Siku ya leo atakuwa anaweza kujitambulisha. Kwa hivyo kama uko hapo ungependa tuweke kampuni yako hapa, biashara yako hapa, wewe ni nani? Ungetaka tuweze kukujua, tukufikie katika interview. Tupigie simu nambari. Yo, watu wangu mambo vipi? Wananiita MCJB, King of the Street. Moja kwa moja siku ya leo nataka tupige story. Tuko na mtu ambaye anapiga kiki sana katika sanaa. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka aweze kujitambulisha na kutueleza mengi zaidi. Karibu sana, karibu sana. Karibia. Karibia watu wakuone, karibia watu wakuone. Kijana handsome.
Handsome, handsome.
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
DJ Xdzz.
Wanakuita DJ Xdzz. Kwa hivyo unapiga kiki pale kwenye zile machine, zile deck pale.
Pale kuziscratch, kuweka ngoma moja, kutoa ingine, kuchanganya wasee.
Kwa hivyo jina la kitaifa wanakuita nani?
Godfrey pale VIG kila mahali ni Godfrey.
Godfrey.
But ukitaka mambo na music nini nini nini, bado Instagram DJ Xdzz, Twitter DJ Xdzz, yeah, kila mahali XDz bado.
Kwa hivyo hii kuwa DJ ulianza mwaka gani kuwa DJ pale?
Hey, hiyo nimekawia sana, niko na nimepiga miaka kama 6 hivi.
Miaka kama 6.
Yeah.
Kwa hivyo industry unaitambua, umekuwa kwa industry muda wa miaka 6. Industry inakupeleka vipi? Kuna hela ama kuna kitu?
Changamoto ndo mob kuliko pesa.
Changamoto ni nyingi kuliko hela. Kwa hivyo ni changamoto gani unaweza sema kubwa kabisa umeweza kupitia katika sanaa yako ya kuweza kuwa DJ?
Aha, ya kwanza ni wasee mtaa, wasee wanakupiga maneno, maybe umeenda pale show umekosa kulipwa, hiyo ni kawaida.
So watu wanakwambia huwezi. Watu wanakwambia huwezi.
Hapana, ai wananitambua, kulipa ndo walipi.
Wanakutambua. Sanitize mtu wangu. Sanitize. Hawalipi bana.
Hawalipi.
Hawalipi.
Unapata msee amekuita show, umechapa, amepata hela, yaani ukifika kukulipa
Kwa hivyo ungetaka kuambia nini yule kijana, yule msichana ambaye ako pale angetaka kuweza kujoin na industry ya kuwa DJ pale?
Mi kitu naweza mwambia, ukiingia hapa kwa industry usikuje kuangalia venye wasee maybe wanakuambia, maybe kuna maheta, lazima ikuwe na hater, lazima kuna msee atakwambia kuna song fulani uliweka huku ingiza venye inafaa, maybe wewe ni mwimbaji, anakuambia sauti yako haijanyooka. Si kila mtu, hata mi niko na bass na soprano yangu imechanganyika, bado naweza imba. So
Kweli kabisa. DJ Xdzz, kwani wewe pia ni mcheshi bana?
ai, hapana, hapana, ucheshi tuliachia wazee. So na kuchesha hapana.
Unachekesha mafan sana.
Kuchekesha tumeachia kina Eric Omondi.
Umemtaja Eric Omondi pale. Ukiangalia katika mitandao pale ya Eric Omondi, nimeweza kuona ya kwamba kuna mvuta ni mvute kati ya Eric Omondi na Ezekiel Mutua. Wewe unachukulia ile story vipi?
Ezekiel achana naye. Huyo mzee mtiaji hataki kusupport youth. Unajua huwezi kuwa na talanta pale hivi then ukuwe ati mwenye ni mkubwa wenu mwenye anafaa kuangalia pale hivi kuwa support hawasupport. Na mbele ni maskini. Ati mnaishi maisha yenye si yenyu, sijui hata 10,000 huna ati
Kwa hivyo Ezekiel Mutua aliweza kusema wasanii ya kwamba wasanii ni maskini hoi hai.
hey.
Kwa hivyo ungependa kumwambia nini direct Ezekiel Mutua pale?
Niseme dadi, hata kama ulituambia sisi ni maskini, unajua pia mimi ni msanii bado mimi hata kama nacheza ngoma za watu wengine kwa event, sisi sio maskini as long as tunakula na tunalala vizuri, sisi si maskini. Pia wewe kama sisi ni maskini, pia wewe maskini.
Kwa hivyo ungependa kumsupport Eric Omondi alivyosema ya kwamba Ezekiel Mutua anafaa kuomba msamaha pale kwa sababu ya kuweza kuita wasanii maskini. Na vile vile nilisikia Eric Omondi alisema ataweza kuchukua sahihi za wasanii. Wewe utakuwa mmoja wa wale ambao watatia sahihi pale katika kile kijikaratasi.
Mimi hadi nilitia kwa ndoto.
Ulitia kwa ndoto.
Nilitia kwa ndoto.
Asante sana.
DJ Xdzz pale tunapiga story na yeye. Kumbuke kwamba inakuwa ni segment ya story mtaani. Tunataka kujua ni nini inafanyika pale mahali ambapo wewe ulipo. Kwa hivyo ukitaka tukufikie, ingia pale kwenye Instagram MCJB254, utakuwa unaweza kutupata pale na tunapiga story na wewe moja kwa moja. Kwa hivyo ungependa kumjulisha kwamba Ezekiel Mutua vijana sio maskini kweli?
Sisi sio maskini, as long as tumevaa kiatu 3,000, suti tunavaa pia, si ati wewe pia unavaa suti. Sisi tuna pesa, hela tunazo. Yeah.
Kwa hivyo DJ Xdzz, mtu kama angetaka kupata katika event pale, uweze kuwa DJ katika harusi, katika ruracio, katika yale mambo ya entertainment, unalipisha kama hela ngapi hivi kwa event ya kama watu 100 hivi?
Kunalingana, unajua kwenda ku DJ kuna package. Kuna package yenye unakuja na mashini na kuna package zinakuwa tatu. Kuna yenye unakuja na mashini yako na wewe. Na kuna yenye unakuja na mashine speaker hizo, hiyo ni package nyingine. So yeah.
Zile vyombo yani
So kama nakuja na package, kama kuna package ya kwanza ya mimi, package zangu kila kitu na MC. Hiyo tu inakujanga around 25 hapo.
25,000.
Yeah. Ikikuwa kama unataka maybe mimi nikuje mimi DJ na mashini yangu ni 6,000. Alafu mimi 5,000. So inakuja 11,000.
Kweli kabisa. Kwa hivyo ameweza kuona vile ambavyo mtakuwa unampata DJ Xdzz, DJ mkali kabisa. Unampata hapa maeneo ya Nakuru CBD pale, atakuwa anaweza kufanyia event ya kwako live, inakuwa kweli kabisa event imeweza. Mbali na DJ Xdzz kuwa DJ, kuna kitu ambacho anafanya kila siku mtu wangu. Sasa tueleze kidogo.
Sisi ni mahasla, lakini si ile hasla ya ile ya campaign, ile ya sijui hii hatuhitaji kuitaja, but mimi hasla ile nakuja asubuhi na mapema, nakuja kazi, naunda masimu. So kuwa na simu yako iko na issue bro, sister, mom, nitafute.
Kwa hivyo wewe ni engineer, unadili na masimu pale, unazibambua pale, unapata shida pale, alafu mambo yanakuwa ni shwari.
Yeah.
Kwa hivyo eleza mtazamaji atakuwa anakupata wapi?
Bro, sister, mom, unanipata hapa Masters Plaza Nakuru. So ukikama hapa Nakuru, hapa Kenyatta Avenue unanipata.
Kweli kabisa. Kwa hivyo mbali na DJ Xdzz kuwa DJ pale, ni engineer, atakuwa anakuundia simu yako kama iko na mushkili. Na tunaona ni kana kwamba vijana siku hizi hautegemei kitu moja, unaingia katika vitu kadhaa. Kweli kabisa. Ungependa ku advise nini yule kijana pale ambaye anategemea kazi moja?
Hey, bro, usilalie masikio. Ukilalia masikio napata hadi itaingia ndani.
Kweli kabisa. Nimekuwa nikipiga story na DJ Xdzz. Ni mtu ambaye jamani anajituma kwa kweli kabisa. Kwa hivyo ukitaka kumpata pia anarekebisha zile simu moja kwa moja na bado anakupigia sherehe. Yaani akishika ile santuri pale atakuwa anaichanganya vibaya sana.
Na wamix pia.
Unawamix pia. Nikwambia wewe ni mcheshi bana, wewe ni mcheshi. Neno lako la mwisho ungependa kusema nini pale?
Subscribe kwenye YouTube ya JB. Ni mse poa sana na tumsupport pia. Ikiwa unanisupport pia tumsupport. Ni vizuri kwa si kama wasanii pia tunasupport each other.
Asante sana. Nimeona ameweza kunifanyia kampeni. Anataka tu kuweza kuangalia kamera yetu ya nyumbani pale, uweze kumpiga advice yule kijana ambaye anakuona angetaka ako na azma ya kuweza kumake it katika maisha, ungeweza kumwambia nini?
Futures matters a lot. Just that. So usikalie masikio, usilalie masikio. Usiongoje uletewe bro. Tafuta. Na ujue ukitafuta utapata. Na utafuta, omba na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana. Nimekuwa nikipiga story naye DJ Xdzz pale. Tunashukuru kabisa kwa kuweza kutualika hapa. Imekuwa kubwa tena zaidi. Tupatane katika video yetu next. Asante sana. Inshallah.